Inaturuhusu tuwe na maandiko kadha wa kadha tunapojaribu kujenga msingi wa kile ambacho tunataka watu wakielewe. Katika kitabu cha Luka 9:23 Biblia inasema, akawaambia wote, mtu awaye yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Haya, mtu mwingine soma huko. Soma huko mtu mwingine. Sina Biblia yako, soma.
Nasoma Luka 9:23. Mungu anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajitwike mwenyewe msalaba wake kila siku anifuate.
Anasema ajitwike mwenyewe, sio abebeshwe. Yaani achukue msalaba ajitwishe mwenyewe, sio abebeshwe. Au imesema abebeshewe? Hata Simoni Mklene alipomwonea huruma Yesu akajaribu kutaka kubeba msalaba wa Yesu, hakutembea nao hatua hata kadhaa, akaanguka. Sababu msalaba ule ulikuwa umuhusu yeye. Ule msalaba ulikuwa unamhusu mkombozi. Tafsiri nyingine pale, kila mtu ana msalaba wake. Wa kwako tabeba mwenyewe, hatitabeba mimi. Na kila mtu anapewa msalaba kwa kadri ya kiwango cha imani yake. Sio, unaelewa? Sasa ujumbe ambao nataka tujifunze hapo una kichwa kinasema ufuasi. Ulimwengu unauona umejaa wafuasi. Huu ulimwengu unauona umejaa wafuasi. Ila tunatofautiana ufuasi. Tuna wafuasi wa vyama vya siasa, hata humu wapo, si ndivyo? Kila wapo. Kuna watu wanapenda Chadema, kuna watu wanapenda CUF, kuna watu wanapenda CCM, kuna watu wanapenda ile chama ya ubwabwa. Unaijua chama ya ubwabwa ya mzee nani ule? Mzee nani? Nani? Hashim Rungwe. Alafu yule jamaa ni wa wapi yule? Wa wapi? Kilombero. Mbeya. Ndio maana mzee anapenda ubwabwa yule. Kwa hiyo kuna watu wanapenda ni wafuasi wa kile chama cha ubwabwa. Na kila chama kina kauli mbiu yake. Kienda kwa CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Unaona sema kidumu. Ukienda kwa wazee, kunja ngumi, kunja ngumi. Zungusha, zungusha. Sasa ukisema, sasa kuna watu wengine wao wanahama CCM, wanakuja Chadema, alafu wanajisahau katikati ya mkutano wa CCM, anasema people's sasa. Kwa nini? Kwa sababu ile chama kaulio sio ya kwake. Moja kwa moja sasa, huyu mfuasi kweli huyu amekuja kutuchunguza huyu. Mbona anazungumza salamu ambayo sio ya kwetu? Ni sawa sawa unapokuwa mfuasi wa mipira. Kwa mfano, wewe ni mfuasi wa Simba, unapoenda Taifa lazima ujue jukwaa la Simba liko wapi. Umeelewa? Ole wako mfuasi wa Simba ukakaa kwenye jukwaa la Yanga, halafu Simba amepigwa bao ukainuka, unaweza ukashangaa ngumi, wewe msaliti wewe. Tumefungwa unashangiliaje? Kumbe umepotea jukwaa. Sio, unanielewa? Tunapozungumzia usaliti, yani tunapozungumzia ufuasi, tunazungumzia kila mmoja anatakiwa awe makini na anachokifuata. Sisi tunaelewa? Leo kumekuwepo na changamoto nyingi. Tuna wafuasi wanaokuwepo kwenye ufuasi kwa ajili ya kuchunguza wenzao, Lakini si maana kwa maana wao ni wafuasi. Na hata Biblia inasema wao walikuwa kwetu, lakini waliondoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Maana wangekuwa wa kwetu wangebaki na sisi, kwa sababu walikuwa wapelelezi. Na hata Yuda anazungumza. Unaposoma kitabu cha Yuda sura ile moja tu, ule mstari wa 3 na wa 4, Yuda Biblia anasema wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia waraka kwa habari ya nini? Ya wokovu. Yaani kama Yuda alitaka kuandika waraka kwa habari ya ujumla wa wokovu, lakini anasema naliona imenilazimu niwaandikie watakatifu waishindanie imani waliokabidhiwa mara ngapi? Mara moja. Maana anasema katikati ya imani kuna mapambano, kuna mashindano, kwa hiyo lazima uishindanie imani. Na anatoa sababu mstari wa 4, anasema maana wako watu waliojiingiza kwa siri, wabadilio neema ya Kristo kuwa ufisadi. Hawa sio wafuasi, ila wamejipenyeza kwa siri, wanataka kuturubuni juu ya wokovu wetu, ila wameingia kwa siri. Ukiwatazama unasema hawa wafuasi, lakini underground ni mashetani. Ni manani? Mashetani. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo 7:15, anasema hatujihadhari na watu hao watakaokuja wamevaa mavazi ya nini? Ya kondoo. Kumbe ndani ni umbwa mwitu wakali. Ndani ni nani? Nje. Tunao wafuasi kama hao makanisani hatuna. Tunao wafuasi kama hao kanisani hatuna. Tena hapa hebu nione. Hapo hii kanisa limejaa vijana wengi. Hapa ndio pa kupiga vizuri hapa. Maanake tukiwaachia nyinyi mpaka miaka ifike huko mbele tutavuna mabua tukisujizuba. Si unanielewa? Si unanielewa? Wanaingia wamevaa mavazi yako. Na mimi mwenzako kwa sababu ya kuuzu nazunguka kuhubiri, nimekutana nao watu wengi, nimekutana nao kanisani. Mungu amewafunua hadharani, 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 amewafunua hadharani. Yaani ukiwatazama huku nje ni kondoo kabisa, ni kama kinyonga. Unaelewa kinyonga? Kinyonga unakielewa? Wabongo wengi vinyonga mvielewi. Vinyonga Dar es Salaam viko vichache sana. Kwanza miti yenyewe ipo, ila waliotoka huko bushi huko. Mimi nilikuwa nacheza na vinyonga. Mimi nilikuwa rafiki wa kinyonga. Kinyonga mimi namchukua namweka na mfukoni kabisa, natembea naye. Sasa ole wako unanichokoza chokoza, utakoma. Utakuta kimekudandia mgongoni. Yaani mimi nakuacha wewe nichokoze, lakini ninacho hapa. Kiko mfukoni, kikishika kinafanya fa fa. Sasa ole wako nichokoze. Nitakuacha, nitakutegea tu mahali na kuweka mgongoni. Utakuja kushtuka anapandisha hapa na kushika. Sasa kinyonga na tabia moja. Kinyonga akiwa hapa anakuwa kama hili jani hili. Unaliona hili? Anakuwa kama hili. Akisogea hapa anabadilika anakuwa kama hili. Akitoka akija hapa anakuwa nyekundu kabisa. Sasa tunao watu wa namna hiyo. Si unanielewa? Wapo katikati ya wafuasi, wamejibadilisha na wenyewe. Biblia inasema wana uwezo wa kujibadilisha. Kama baba yao mwenyewe shetani ana uwezo wa kujibadilisha kama malaika wa nani? Wa nuru. Hata watumishi wake pia, hata watu wanaomfuata pia wanaweza wakawepo mahali wakajibrand, ukasema hawa ni wafuasi. Ila ukiingia ndani ndio utagundua ni mashokolo mageni, sio wenzetu kabisa. Nataka tushughulike na habari ya nini? Ufuasi. Mwambie jirani yako, hivi wewe mfuasi au unakuja kanisani tu? Maana kuja kanisani na kuwa mfuasi ni vitu viwili tofauti. Niliwaambia asubuhi ni mwenzenu, sasa hivi mtu akiniambia vipi fulani ameokoka, anasema tunasali naye. Maana swala la wokovu anaujua yeye na Mungu wake. Unaweza ukasema ameokoka, kumbe mwenzako ashaharibika siku nyingi. Ila tu yupo kanisani anaogopa kwenda kwenye dini kule, anadanganywa. Ngoja nikae kwenye kweli, hata kama wanabii kweli, wacha nikae kwenye kweli. Nazungumza habari ya ufuasi. Nazungumza habari ya nini?
Watakao kwenda mbinguni ni wafuasi wa Yesu, sio waliochomekea msafara. Na sasa hivi wachomekea misafara wengi tu. Unashangaa hasa kwenye njia hii ya Morogoro Road, ya ambulance imetoka Muhimbili huko au imetoka Mloganzila, kuna kombe kombe, unakuta na jamaa KST chake naye kachomekea nyuma huko. Sio kama anahusika na ile gari ya ambulance, yeye anataka kuwahi safari zake. Ameifanya ile fagia njia. Sio, unanielewa? Na hata makanisani wako wachomekeaji. Na sasa hivi tuwe makini sana. Mimi pale nimeshatangaza. Yaani ukija kanisani unasema nimeokoka, usiniletee biashara ya kusema nataka kuoa baada ya miaka 2. Nimejiwekea miaka 3 kutoka kuokoka ndio utaoa. Wengine wanakuja kutuchukulia mabinti zetu kwa waharibu tu. Nimekuja kanisani najifanya nataka kuoa. Mnampa binti, kesho amerudi kwenye kangala tena. Miaka 3 tukuthibitishe kama kweli umeokoka. Sasa wanaotuangushaga ni hao wadada. Limemtokelezea, tunaambia subiri kwanza ongezeke. Ni baba, nimekuwa kwenye maombi, Mungu ni yeye. Haina shida. Mimi pale kanisani kila harusi tunayoifunga lazima tuimbe ule wimbo, huyo ni chaguo lako. Lazima tuimbe. Tunauweka wakati unaingia, tunauweka wakati unatoka. Sasa ukija miaka imepita, mchungaji, mimi simuelewi wenzangu, simuelewi baba, simuelewi. Tunasema huyo ni chaguo lako. Usiletee unisikize. Alafu mnakuwa watu wa ajabu. Unajikuta ile shirika eti mchungaji mimi simuelewi mwenzangu, simuelewi. Wewe unaletea uchuro mimi. Hivi mimi na wewe na huyo nani anatakiwa muelewe huyo zaidi jamani? Yaani wewe unakula naye, unalala naye, unaoga naye, mnashinda wote. Mimi nakuja Jumatano na yenyewe moja moja, inawezekana mwezi mzima hajaonekana. Unaniambia simuelewi. Sasa mimi ndio simjui kabisa huyo. Kwa sababu kama hapa nakuona umekaa huko, wewe mwenzangu unamjua mpaka anavyotafuna, bado umuelewi. Mimi ndio ndamuelewa. Hata kama na maneno mengi, chaguo lako huyo ni chaguo lako. Ukibeba jiwe ni chaguo lako. Sasa mimi nimewekea njia nzuri ya kuwasaidia, angalau mkaekae kidogo, tujenge imani iwe na misuli ya kupambana na mambo magumu. We kamekuja jana kisa kana hela, kana gari, baba mchungaji anenele muongo gari. Sasa shida gari au alikuja hapa madhabahuni, alikuja yeye gari aliliacha nje. Aliyekiri viapo ni yeye, ndio utakomaa naye huyo. Nazungumzia habari ya nini? Ufuasi. Lazima tuwe makini. Katikati ya wafuasi kumeonekana changamoto. Kwa hiyo ili tuwe salama lazima tuwe makini. Nimemsikia mzee amesema hapa, nikasema ni kweli na mimi nafanya hiyo kazi na mfumo umetuamuru tuwajaze washirika wote kwenye nini? Kwenye Bezaleli, si ndivyo jamani? Au mzee ulikuwa unatangaza washirika leteni tunawasajili, mnawasajili wapi? Si kwenye Bezaleli? Si kwenye mfumo. Sasa Bezaleli iko mbinguni. Bezaleli mwisho wake Dodoma pale. Pale Dodoma makao makuu ndio mwisho wa Bezaleli. Tutakujaza mle kama ukai wewe sio mfuasi, wewe ni utakuwa mfuasi wa TAG na mfuasi wa TAG. Na ashukuriwe Mungu amezungumza vizuri kwenye maandiko yake. Yohana 15 mstari wa 7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Yaani ninyi mkikaa wapi? Sio TAG, ndani ya Yesu. Umeelewa? Sasa tunatafuta wafuasi. Wafuasi. Katikati ya wafuasi kumeonekana changamoto. Na Biblia inazifunua wazi changamoto.
Changamoto ya kwanza tunaiona wakati wa Joshua. Joshua anakabidhiwa wana wa Israeli na Musa amefariki, Mungu anampa nafasi sasa mchukua. Joshua alikuwa mchungaji msaidizi, akimsaidia Musa kazi. Aliperform vizuri sana. Mungu akaona sasa ampe nafasi ya kuliongoza kundi kama mchungaji kiongozi. Akaanza kuwaongoza wale watu. Amewaongoza kama wafuasi. Unajua Israeli walipopita katika lile wingu, Biblia inasema walibatizwa ili wawe wanani? Wanani? Wa Musa. Kwa hiyo wanapokabidhiwa kwa Joshua, Mungu anataka wawe wanani? Wa Joshua. Wamsikilize Joshua. Na wenyewe walisema vizuri, wakasema tutakusikiliza kwa kila utakachosema. Ikafika mahali wameenda, Joshua anaanza kugundua vitabia fulani katikati yao. Anaanza kugundua hali ambayo sio njema, wanampinga, hawamkubali anachowaambia, hawako tayari kumtumikia Mungu. Ndio ukisoma Yoshua 24 mstari wa 15, Yoshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, maana naona ni kama wako njia panda, wamepoteza ile hali ya kumtumikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yoshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yani hata mkigoma wote, yani hata mkikataa, hata mkianza kuleta hoja, sisi tutabaki na Mungu, tutamtumikia Bwana. Kwa nini? Anaona kuna vitu haviendi sawa. Haviendi sawa. Watu ni kama hawaelewi. Wanajifanya wafuasi wa Joshua lakini hawamsikilizi. Joshua anavunja ukimya, anasema Bwana, ninaomba mfanye uchaguzi mpya, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Katikati kuna mambo yametokea, na hii ndio inavyokuwaga mara kadhaa mtu anapoanza kuokoka. Ndio maana ukisoma Waebrania 10:32 anazungumza vizuri pale, anasema zikumbukeni siku za kwanza mlipokwisha kutiwa nuru. Yanataka uzikumbuke siku za kwanza ulipookoka. Angalia hofu ya Mungu ilivyokuwa juu yako. Ulikuwa mfuasi wa Yesu mwaminifu, ukitangaziwa maombi unakuja mbio mbio kanisani, ukiambia kufunga unafunga bila kunywa maji. Leo angalia kilichokutokea, unatangaziwa kufunga, unakula nyumbani, alafu unafuta midomo, unajikausha. Sasa tunakushtukia wenzako tu kwenye maombi ya tatu kavu, mwenzetu na nguvu kabisa, tena unazurura kwenye kazi. Wewe hizo nguvu umezitoa wapi? Umetusaliti, umekula. Kuna mchungaji mmoja kanisani kwake kulitokea changamoto. Changamoto ilikuwa inatokea ni kwamba vijana walikuwa wakichumbiana. Wakichumbiana tu, uchumba ukitangazwa, aidha binti anakufa au kijana. Hilo jambo limeendelea ndani ya miaka 4 mpaka ikafika vijana wakawa wanaogopa kuchumbia. Sasa mchungaji akaona dawa hapa mwarobaini ni kutafuta maombi, sio ya 40. Akaliitisha kanisa lisogee mbele za Bwana kwa maombi ya siku 60. 60 kwenye maombi, 60 wako kwenye maombi. Sasa wameanza yale maombi wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wiki ya pili inapoisha, anakuja kuhitimisha mchungaji mwingine amealikwa kutoka Dar, naomba nisimtaje kwa jina. Sasa ule mzee aliposimama akasema, wangapi mko na mchungaji katika maono ya siku 60? Hebu nione waliofunga siku 14. Hakunyosha mtu. Mbaya mpaka wazee wa kanisa. Sizungumzi habari za kusikia, kwenye ile ibada nilikuwepo. Umeelewa? Akasema waliofunga siku 13 hamna. Baadaye alikuja kupatikana kijana mmoja tena rafiki wa mchungaji. Yaani mchungaji ndio ni mahali ambapo wanacheulia mambo yake. Kwa mambo yake anamuita kijana, njoo tukae angalau tumtafakari Bwana, tuwe kwenye maombi na nini. Kijana alifunga siku 2 katika siku 14. Yule mzee alianguka madhabahuni, alijitupa chini, akaanza kulia. Anamwambia mchungaji, siwezi kuwahubiri wahuni hawa. Hawa ni washirikina mbele ya macho yangu hawa. Siku 14 Waliofunga, alifunga kijana mmoja tu, naye siku hizi mnataka kuondoa huo uchuru kutoka kanisani. Na leo tunapigwa sana kwenye mambo ya kufunga hapa. Tunapigwa kweli kweli. Jamani, nimegundua yani mimi nafanyaga msako, na tena msako wenyewe nikianza kufanya ni ule unamkamia mtu kwanza, ukisema uongo kufa utasikia. Nisharudisha nyumbani washirika mimi. Tuko kwenye mambo ya kufunga. Alafu washirika karibia 11 wamekula chakula. Walirudi wote nyumbani. Kajipangeni kesho. Siwete uchuru umekuja kutuharibia maombi hapa. Nyinyi ni warogi, wachawi. Mimi nadhani wafuasi wote, kumbe kuna wahuni katikati wamepenya. Wamepiga sembe asubuhi, yani mchana. Vizuri. Amekuja amejikausha, amefuta na mdomo. Alafu tunajifanya yuko rohoni kabisa, rama mama, wela mama wa wapi? Wanatudanganya. Unaweza kumbe uko peke yako. Alafu baba, tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja baba, tuko nyuma yako. Toka nyuma yangu, kaeni mbele huku. Mimi mkikaa nyuma nitawaona. Kaa hapa niwe nawaona hapa. Tuko nyuma yako, tuko na wewe. Niliwauliza wa asubuhi hapa, wangapi mnakuja nyumbani kwa mchungaji? Nyosha mkono mnaokuja nyumbani kwa mchungaji. Mnaokujua nyumbani kwa mchungaji nyosha mikono. Yale yale. Haya, msio kujua nyosha mikono. Nyosha tu, si ukujui. Ali mama, mna kazi. Hapa mimi naomba nije nirudi tena hapa. Yaani hapa nijialike mwenyewe nije nishughulike na hawa watu. Mimi nakwambia, niwaambie, ningoje niwaambie kweli washirika, tusidanganyane. Yaani hapa ufuasi shida. Yaani tusidanganyane. Yaani hujui nyumbani kwa mchungaji wako kabisa, hujui nyumbani kwa baba yako wa kiroho anayekesha kwa ajili yako. Alafu ukikutana na walaia washirika wengine, oh Bwana asifiwe, unasali wapi? Unasali kwa mchungaji Tumaini Chanjalika, tunampenda, tunampenda baba. Mnafiki wewe. Unampenda mtu hujui anaishi wapi? Unampendaje? Unampenda kuanzia wapi mpaka wapi? Hivi mnaona ni hali ya kawaida hii? Mnaona ni hali ya kawaida? Mnatuleta, unajua wanataka tuchunge makanisa kama mitume wa bongo au wahuni hawa. Unajua hao mitume wa bongo wote ni wahuni kabisa, wahuni kama wahuni wengine. Yaani mwenzako nikiwa nahubiri pale kanisani nachukua live huwa nasema ninahubiri, nataka niwahubiri leo hawa jamaa. Alafu kama kuna mtu akikwazika anijie tena hewani, tuonane vizuri. Tuchukue Biblia tuanze kuchambua. Huo utume wameutoa wapi? Aliwapa nani? Utume gani Mwenge? Utume gani Kawe? Utume gani Mwenge pale? Utume gani Kawe wa kuziana maji? Ndio utume huo. Wale ndio hawa kwanza hawaruhusu watu wajue nyumbani kwao. Hawaruhusu. Sisi tunataka mjue tunaishi wapi. Nyinyi ni watoto zetu. Tunataka tujue unakaaje hapo unakula hujui babako anakaa wapi. Alafu babangu wa kiroho, we muongo. Cheka unaponiangalia sasa. Cheki. Na uzuri sasa huwezi kuja kunyang'anya maiki, ukija nakimbia ili kugonge vizuri. Hukujui nyumbani kwa babako inakuwaje. Kwa hiyo mnaonana kanisani. Kanisani. Ah, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Yaani siwezi. Babangu wa kiroho kweli sijui anakaa wapi. Una ushirikina huu jamani nyie. Au nyinyi mnauonaje huu? Huu ni wanga huu. Nawaambia ni kweli, hata kama mkikasirika potelea mbali, kwanza mimi ni baba yenu. Kasirikeni. Mimi sio baba yenu. Mtakutana baba yenu Chanjalika haja walebe. Mimi sikulebe never. Nakwambia ukweli. Unajua kwa babako kabisa huko naabudu hapo na jaro, anakuombea baba watu, anakesha, nyumbani kwake ukijui. Kweli.
Alafu wengine wamefanya jitihada kujua nyumbani kwa mabosi wao kazini. Wamefanya jitihada, wamekuja kwa bosi wake. Kwa bosi wake anakuja kimwanza, alilipa na nauli, akakodi na boda boda mpaka kujua nyumbani kwa bosi wake. Akafika pale. Bosi wangu anakaa Masaki mtaa fulani, ukikunja kwa hapo kuna nyumba hapa hivi. Mchungaji wake hajui. Hajui. Nisikilize, moja watu wanaishi kwenye upweke mkubwa ni wachungaji. Muda mwingi hata nisikilize, anaishi kwenye upweke kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwa ajili yako. Muda mwingi yuko mbele za Bwana, yuko hana muda. Halafu watu wa pili wanaishi kwenye upweke ni hao wanawakosa waume zao. Anakosa mume wake wakati wote, kila kitaka atie na yuko kwenye maombi. Hata hizi out za muda mfupi mfupi tu wametoka wameenda kule, lakini sio vinginevyo unakuta mtu yuko kwenye maombi hata out haziendeki. Halafu na watoto wake basi na wenyewe wamtie moyo, angalau waende tu nyumbani, angalau wakafika pale, angalau oh baba tumekuja kukuona, atiwe moyo na yenyewe iko kwao. Huu ufuasi sio mzuri. Huu sio mzuri. Angalia wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanamsaka Yesu. Saa nyingine anawaaga anataka kwenda kupunza, wanamchungulia mpaka anakoenda wapi. Walikuwa wanajua mpaka mapango anayolala. Alafu wewe unasema babangu mjua anakokaa. Hata nani hizo unajua hakuna kitu kizuri. Mtu amekuja nyumbani kwako, amekutembelea, anasema nimekuja kukuona baba, nimekuja kukuona. Wangapi wazazi wana watoto hapa? Mimi jana nimefurahi kweli, juzi mwanangu Shama amerudi, nimefurahi ametoka Beroya, nimefurahi amekuja nyumbani. Japo alienda shule lakini amekuja nyumbani, nimefurahi. Lakini na binti yangu nishamuoza, wakati anakuja nyumbani najisikia vizuri, anasema dadi nimekuja kukuona. Najisikia vizuri mtoto wangu, binti yangu amekuja, amemwacha mume wake amekuja kumsalimia. Maana hatukumuuza jumla jumla, bado mimi ni baba yake, anakuja kunisalimia. Alafu wakati unamsindikiza pale unakuta majirani anasema huyu ni binti yangu alikuja kunisalimia, inaleta mpaka raha. Alafu nyie mmetulia kabisa, mjaenda kwa mchungaji wenu. Hata akisema mimi mchungaji, anasema mchungaji uchulo, mbona tujawahi kuona washirika hapa? Mbona tujawahi kuona washirika hapa? Wangapi wanadhani nakwambia kweli? Wangapi sasa mchungaji unatuonea, wala haituhusu sisi kwenda nyumbani kwa mchungaji. Haituhusu kabisa. Haituhusu. Nazungumza habari ya ufuasi. Mfuasi mzuri lazima ajue nyumbani kwa babake, lazima ajue. Mfuasi mzuri, mfuasi mzuri. Sisi tulikuwa tumeshika tenda nyumbani kwa mchungaji, tenda kabisa. Tenda kabisa. Siku ya kwenda kufua nguo za baba, vijana wa kiume. Naambia mama, hutashika nguo ya mume wako. Vijana tupo. Tuenda kufua nguo za dadi, afu kuna wa kufua, kuna wa kupiga pasi, kuna kufanya usafi pale nyumbani. Akiwa na kashamba kake tunalima, tunapalia, tunamvunia, tunamwekea ndani. Mzee ananenepa kiloni na mitoto inayojielewa. Afu mimi nilishika tenda nyumbani kwa mchungaji wangu. Jumapili nilimwambia sitaki kanisa, wazee wa kanisa sio wazee wa kanisa. Mimi Jumapili nimeshika tenda nyumbani kwa mchungaji. Chakula cha Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi ndio mwajibikaji. Na Jumapili, Ijumaa nilikuwa Jumapili, Jumaa naenda nyumbani kwa mama, naambia nunua nyama kilo 2, nunua mchele, viungo, ukiamua kupika pilau, ukiamua kupika uba. Maana najua Jumapili na watu wengi wanatembeleaga nyumbani kwa mchungaji, wakienda wakute msosi, wagonge, wakigonga mibaraka zinaingia kule. Tenda nimeishika hiyo. Mfuasi anayejielewa huyo. Usifikiri niko hapa kujisifia kwako ili iweje sasa? Nikijisifia napata gari hapo nje. Na kufundisha uelewe mahali pa kuchota baraka zako. Joshua anashtuka. Nina watu ambao nadhani ni wafuasi, kumbe wahuni mbele yangu. Hawafanyi ninachowaambia. Hilo jambo la kwanza. Changamoto ya kwanza inaonekana. Changamoto ya pili tunaiona pale wakati wa Elia. Elia kama mchungaji kule Samaria. Elia anachunga kundi la Mungu. Umeelewa?
Kafika wakati anaona wale wafuasi waliosema wanamfuata Mungu wameanza kusitasita katika njia mbili. Mara wanaonekana kwa bahari, mara wanaonekana kwenye manyumba za kwenye mahema. Elia akajiuliza, hawa watu ni watu wa aina gani? Akafika akawaambia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Elia anawaambia, mutasitasita katika njia mbili hata lini? Umeelewa? Kama bahari ni Mungu, mfuateni. Si unanielewa? Yaani mnatakiwa mfanye maamuzi, mchague. Sio mchana tunakuona CCM, usiku Chadema. Chagua. Kama unasema Mungu wa Ibrahimu Isaka ni Mungu, mfuate. Na ukimfuata mtangaze, muelezee kwa watu. Anasema sitaki watu ndume ya kuwili. Chagua moja. Kama umeamua kuwa mfuasi wa Yesu, kuwa mfuasi wa Yesu. Usichanganye changanye mambo. Chagueni, anawaambia. Mzee alikuwa na uchungu na maadili huyu ya kimungu. Alifika hatua akakasirika, akazuia mvua isinyeshe, utafikia amehamia mbinguni, kumbe naye yuko duniani. Wakati miaka 3.5 mvua inyeshe, Elia alikuwa yuko wapi? Alienda mbinguni? Alienda mbinguni? Sasa alikuwa duniani. Lakini ana uchungu, hii inaitwa tukose wote, lakini Mungu aheshimiwe. Mvua ikawa inyeshe, ila Mungu akamuonea huruma kwa sababu jamaa anasimamia maadili yake, akamuonea huruma, akamuelekeza siku moja, akamuelekeza kwenye kijito kimoja hivi, akamwambia kakae pale, utakuwa unakunywa yale maji, alafu nitamtuma kunguru akuletee nyama. Muujiza wa ajabu duniani, kunguru akuletee wewe nyama. Kunguru kama kunguru wa dawa anaiba mpaka vitumbua, akuletee nyama. Kitumbua anaiba. Mama amebeba beseni zake na vitumbua, kunguru yuko juu na anawinda winda. Yaani ukizuba tu mbio. Sasa huyo ndio Mungu akasema nataka niwaonyeshe watu kama mimi ni Mungu, akawa anamtumia kunguru. Kwa hiyo Elia sasa akiwa amekunywa yale maji, amekaa pale, anaona njaa inauma, hajielewi, anashangaa kunguru ametokea nyuma huku. Anakuja mbele, anampa nyama. Akala, anakula. Kesho akajua kumbe anatokea huku, anageukia huku. Akigeukia huku anakuta kunguru anatokea huku nyuma. Mungu alikuwa hataki Elia ajue njia zile za Mungu anazotumia kumsaidia, asije akaanza kuziabudu njia, kama ambavyo watu wengi wameacha kumwabudu njia ambazo Mungu amezitumia kuwasaidia wao kufika mahali fulani, wanaziabudu hizo njia. Nisikilize, njia zinatumika tu kwa ajili ya kukusaidia, lakini anayepaswa kuabudiwa ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Usiabudu njia. Elia akalishwa kile kijito kikakauka, Mungu akamwambia ondoka na kutuma. Yaani Mungu alikuwa ajabu, anamtuma maeneo Kongo mjane, akamkuta yule mjane, akamwambia kasalimiana, akamwambia kaniletee maji. Mama akatoka mbio kwenda kuchukua maji, akamwambia hey, rudi. Akarudi. Akamwambia naomba ukanifanyie konzi kidogo nile hapa. Akasema mtumishi umeenda mbali. Umeenda mbali mtumishi. Hapa nina viunga vidogo vimebakia ili angalau nitengeneze hiyo konzi tule na mwanangu kisha tufe. Elia anamwambia nifanyie kwanza mimi. Yaani pale tuna lile huwa nahubirigi somo pale inasema Mungu kwanza. Yaani kwanza Mungu alafu wewe. Elia hakujipeleka kule, alikuwa ni Mungu ameshuka ndani ya yule mama kwenye ile nyumba ili ampandishe viwango vipya. Yule mama alipoachilia sadaka ya mwisho ambayo ilikuwa inamgharimu kifo, akaiachilia ile sadaka ya mwisho. Na hapa kwenye utoaji hapa kwenye utoaji hapa tuna wafuasi wahuni kweli hapa. Hapa kwenye utoaji hapa. Hapa kwenye utoaji hapa. Na ndio maana ukitaka kutafuta maskini konki na tatizo hawataki kutoa. Unazungumza utoaji utafikiri umeweka jeneza mbele yao. Kama jeneza umeweka mbele yao. Na ndio maana hatutoki. Na huo ndio mlango mkuu. Mungu anafungulia milango ya kiuchumi ya watu. Sasa wewe ndio hutaki kutoa. Na moja jambo niko makini sana, hela ya mwisho. Hela ya mwisho. Kwa hiyo nikupa ushuhuda wa juzi tu hapa. Nimekaa nyumbani pale. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nimekaa pale nyumbani. Sina hela.
Nimebakiwa na shilingi 13,000 kwenye ile pio ya mwisho yote mimi mpaka natafutaga mahali pa kuiwekeza. Sasa niko nimtumie nani huyu? Nani? Wakati ninaongea nikashangaa ka message kameingia kutoka kwa mchungaji mmoja, ameniandika anasema, samahani mchungaji rafiki yangu, nina shida ya 10,000 tu. Nikasema yes! Huyu hapa tayari. Nikamtumia 11,000. Nikamtumia 11,000. Nikamtumia 11,000. Sikumpigia simu, sikumtumia message, sikumuuliza chochote, sikumuuliza chochote. Na yeye nilipomtumia tu ile message akaandika, akaniwekea vile vidude vinavyolia machozi. Kwamba hii kitu imegusa moyo mpaka analia machozi. Na bado sikumpigia simu wala sikumuuliza, nikanyamaza kimya. Nisikilize nikwambie, siku ile ile ya Ijumaa majira kama saa 7:30 ukaingia muamala kwenye simu yangu. Korogojo. Ulipoingia kufungua, nimetumiwa na mtu tena kutoka Tabora, amenitumia 370,000. Kuna mtu anataka kupiga makofi utafikia anayo. Anataka kupiga makofi utafikia anayo mfukoni kwake hapo. Kuna mtoto wangu mmoja alikuwa anataka kwenda kuchukua form fulani chuo fulani, inatakiwa 30,000, nikalipa, nikatuma ada ya shama, nauli ya shama, yani nikawa na hela na chenchi kabaki, na mlembo wangu nikamgea hela. Bosi tayari. Hela ya mwisho. Umekula mbegu, unasota sasa hivi. Ushatafuna, ulisikia raha unapokula. Sasa hivi michozi na kumwagika. Takoma ubishi. Unakula mbegu. Kama uliza mamangu. Mamangu naye alikuwa mwaka 84 wakati wa njaa, mwaka 84 wale wanaelewa, mwaka 84 kulikuwa kuna njaa balaa. Mama alikula mbegu zote akatoa kwenye nani tunawekaga kwenye katikati ya jiko la moto, tunafunga mambegu huko juu, kashusha zote kasaga unga. Watoto wale. Si kafika wakati wa kupanda mbegu hakuna. Na hakuna anayetoa mbegu, kila mtu anasema zimebaki za kwangu za mbegu. Akatokea Msamaria mmoja akampa debe moja la kunde. Tuna eka 13, tulipanda eka 13 kunde. Alafu Mungu alivyoajabu, zilistawi, zilistawi. Yani tulivuna ili kanisa dogo tulijaza kunde. Ule mwaka uliofuatia mwaka 85 tulikula kunde mpaka tunanukia kikunde kunde. Yani inafika tu maana yani ni swala kutoa kunde, mnatwanga, mnapata kunde, mnajaza kwenye sufuria kubwa. Ni tani yako kujichotea, unakula. Asubuhi kajichotee kule, kamchana jichotee. Mwaka 85 sita usahau. Yani unaenda darasani unaishi kama unanuka kunde kunde hivi. Kisa mama kala mbegu. Nazungumza habari ya nini? Ufuasi. Wako makini sana. Wafuasi wa Yesu halisi wako makini sana. Hapa nimekuja nimesikia mna mchango hapa, mna utumishi kwa mali zenu. Na hiyo ni Biblia, wala sio ya kwenu, ni Biblia. Anasema ni heshimuni kwa mali zako. Mungu anadai heshima kwenye hela. Anadai heshima. Sasa wewe jifanye hamnazo. Wajifanya si maono ya wazee na mchungaji. Kwani hivi yale maono pale Yerusalemu ya kuuza viwanja, kuuza nyumba yalikuwa ya nani yale? Ilikuwa ni Biblia imeandika wafanye vile? Anakuuliza ilikuwa ni Biblia.
Yalikuwa ni makubaliano ya watumishi wa Mungu, wakasema sasa kulingana na hali hii, kwa sababu kuna walio nacho na wasio nacho, hebu vitu vyote tuvikusanye tuwe shirika. Wakakubaliana kwamba ukiwa na kiwanja unauza, unaleta pesa miguuni pa nani? Pa mitume, ili mwenye njaa awe anashiba, mwenye aliye nacho awe anashiba. Kukawa na hiyo hali, watu wakawa wanapeleka, wanauza viwanja, wanauza nyumba. Ikafika zamu ya Safira na mumewe Anania, wakauza. Walipouza wakajifanya wana akili, wakapiga panga pa, wakaleta nusu nusu, wakaacha nyumbani. Ilikuwa bora tu wakasema, mtumishi wa Mungu Petro, hapa kweli sio thamani ya kiwanja, nusu tumekata nyumbani, tumeiacha nyumbani, ila tumeona tulete nusu kwa sababu tumejiongeza baba. Si unaelewa? Sasa anaulizwa, hii ndio thamani? Ndio thamani yake. Petro akamkazia macho. Kama kwa nini shetani amekujaza uongo hata kumdanganya Roho Mtakatifu? Anania alikuwa anajua maandiko yanayozungumza dhambi zote akifanya mtu aweza samehewa, isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haina msamaha. Hilo likamfanya Anania apate pressure kwamba mimi nilikuwa nimemdanganya, kazani nimemdanganya Petro, kumbe Roho mwenyewe mzee nimemdanganya, nitakuwa mgeni wa pressure kafa. Alafu nilikuwa nawapenda wanasiasa wa nyakati zile. Wakatoto hawakwenda kuuliza kwa babake Anania tukazike wapi, wakaenda wakazika. Mama Anania Safira naye kwa mbwembwe anaingia, eti hii ndio samani, ndio nani, ndio hii. Akasema unaona hizo nyayo hizo, wanasiasa wametazika. Nikaondoka kusema hechi mbali, hechi kaondoka. Kusema switi mbali, swi ameondoka. Wanasiasa wakarudi wakabeba maiti na wenyewe fukia huko. Kwa nini? Ameshindana na tukikubaliana jambo ndani ya kanisa, tukakubaliana wote, tukalinua mbele ya madhabahu, usipolifanya hiyo ni dhambi kama dhambi zingine. Maana tumekubaliana na Mungu anaheshimu makubaliano. Sasa fikiaga 300,000, utanikumbuka. Utanikumbuka mwana wa Mungu. Nimekuja kukutahadharisha na hilo. Mimi nilikuwa sijui, si nimelikuta hapa. Utanikumbuka. Yaani sijui bwana. Sijui. Sijui. Yaani kwa kiwango ninachomwelewa Mungu, Mungu anaheshimu sana makubaliano. Na kama tumekaa kwenye unity, kutoka kwenye umoja, sisi ni wafuasi wa yale tunayokubaliana, ni wafuasi wa hayo. Kwa mfano sasa hapa sisi ni wafuasi wa huo utumishi wa kutumika kwa mali zetu, ni wafuasi. Tumekubali. Nani alikataa siku ile wakati mnakubaliana? Wangapi mlikubali? Wangapi mlikubaliana haya mambo? Usiponyosha nitafsiri nini? Kama mlikubali nyosha mkono. Ili na mimi nikuthibitishe niwe shahidi wa pili. Wangapi mlikubali? Wageni mpo ndani humu? Kuna wageni? Wewe ni mwenyeji wa hii kanisa? Huyo hapo nyuma yako. Mtumishi wa Bwana, Mungu amekupa rangi inaonekana sana. Ni mshirika? Ni mshirika? Ulikubali makubaliano? Ukuwepo. Tunakukubalisha lazima, ili mradi ni mshirika wao. Ili mradi ni mshirika wa hili kanisa. Baba yako ni Tumaini Chanjalika. Tunakukubalisha lazima. Au nyinyi wenzangu mnasemaje? Lazima tumkubalishe, si mwenzetu. Kwa hiyo nawe peleka kiwango kwa mzee. Umwambie kama unapokea 500,000, 600,000, akuelekeze namna ya kutoa hizo mpaka mwisho wa muhula umeisha wa kutoa. Wote tutamuinulia Bwana mikono na ile sadaka haitanyamaza kimya kwenu.
Ngoja nisogee mbele kidogo. Ngoja nisogee mbele kidogo. Ngoja nisogee mbele kidogo. Jambo jingine tunaona katikati ya wafuasi kumeonekana usaliti. Yaani watu wanajiita wafuasi lakini wanasalitiana. Katikati ya ufuasi kumeonekana usaliti. Moja ya changamoto, katikati ya ufuasi kumeonekana usaliti. Wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake 12, alikuwepo mwanafunzi anaitwa Yuda. Mwanafunzi aliyeaminiwa sana na Yesu. Alipendwa sana na Yesu kiwango cha kukabidhiwa mkoba wa fedha. Moja eneo tuko makini hata hapa. Yaani wenzetu wachaga akasema, "Aisee, cheza na biashara yangu, usicheze na langu. Tafadhali usicheze na langu tafadhali." Moja ya eneo tuko makini ni nani tunampa hela tushikie. Kwa Yesu akaona ampe nani? Yuda. Lakini Yuda, na kwa maana wale wanafunzi 12, yeye ndo alionekana ni mfuasi anayeaminiwa na Yesu sana. Lakini kumbe kibaka. Anaiba hela za Yesu. Akaziiba, zimepungua. Siku moja Yesu amealikwa mahali fulani, yule mama akajitolea kibweta cha mafuta marihamu safi chenye gharama, yani ilikuwa ni manukato yenye gharama kubwa. Ameitoa yule mama, anataka ile manufaa Yesu apake, apuliziwe Yesu. Kwanza alimfuta Yesu kwa machozi, kwa machozi alilia, akamfuta kwa machozi, alafu baadaye nywele zake zile. Hakuna kitu wanawake wanaheshimu kama nywele. Yaani mwanamke yuko tayari aloe mwili mzima, lakini hapa anafunika hapa. Hapa tu. Nywele isiguse maji. Wanaheshimu nywele wanawake. Na mwanamke akiona mvua hakimbii kwa kuogopa kuloa, anakimbia nywele zisiloe. Kwa sababu ni mmoja wa watu wanapenda sana kucheza kwenye mvua. Wanapenda sana wanawake kwenye mvua. Anapona mkuta yuko pale anafua nguo zake na mvua inamnyeshea. Hana shida. Lakini nywele zimepigwa pini. Sasa yule mwanamke nywele zake akawa anatumia kufuta miguu ya Yesu kwa machozi na nywele. Alafu akakibetua kile kibweta cha marihamu safi, akakipasua akampakaza Yesu. Yuda akawaka. Akasema, Bwana, haya kwa thamani yake angeuzwa mfuko ungetuna hapa. Ungetuna mfuko. Kumbe ashapiga zimeisha huko. Sasa nataka Yesu akamwambia Yuda, maskini mnao siku zote. Mimi huyu mama napaka mafuta kwa ajili ya maandalio ya maziko yangu, na mahali popote injili itakapohubiriwa hili tendo litatajwa. Yuda akakasirika pale. Biblia ukisoma vizuri inasema kuanzia pale Yuda akaanza kuweka mkakati wa kumnadi Yesu, kumuuza Yesu. Akaanza kuweka mkakati. Maana baada ya ile tukio, muda mfupi baadaye Yuda alitoroka katikati ya wanafunzi. Hakuna aliyejua Yuda ameondoka ameenda wapi. Alitoroka tu. Katoroka kaenda kwa wale jamaa. Akaambia, niambieni mtanipa shilingi ngapi? Maana nimwambia kibweta kile tukiongezea kagoma. Sasa yeye atajazia. Mtanipa shilingi ngapi? Akamwambia 30. Sasa vipande 30. Akasema haina shida, vinatosha. Vinatosha. Alafu Yuda, nikwambie kitu kingine, Yuda alikuwa anafanya yale mambo. Alikuwa anafanya kama mbombo fulani, akajua huyu msomi na mwelewa. Huyu wakimshika tu atawabwaga mieleka, watakoma ubishi. Kwa hiyo Yuda alikuwa anafanya vile akijua hawawezi. Hawawezi kabisa. Maana nakumbuka lile tendo, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareth. Akasema mimi hapa ni kama teni. Wakapigwa mweleka wote pa! Akajua kama ile tatokea tu. Akamuuza Yesu. Tena akasema yule nitakaye. Angalia strategy ya Yuda ya kumsaliti Yesu. Anasema unafiki wa hali ya juu sana. Unafiki wa hali ya juu. Anasema yule nitakaye mchumu yule, huyo ndiye kama tena. Nimekuwa nikijua kwamba wale jamaa walikuwa wanamtafuta mtu asiyemjua. Mpaka Yuda anawekea ishara kwamba nitakaye mchumu huyo. Basi Yuda akaenda pale kwa Yesu kwa usaliti mkubwa wa ajabu na unafiki. Akafika kwa Yesu akamkumbatia, akamuao. Oh. Alafu nimegundua kumbe sio kila wao ina maana ya wao. Kuna wao na wao.
Akamwambia Yuda, akamwambia rafiki, rafiki, fanya ulilolijia kwangu, acha unafiki, fanya ulilolijia. Alipomwambia yale maneno, afu akaondoka. Anashangaa, jamaa amemkamata Yesu, mara mtama Yesu anaanguka chini, mara la komo Yesu anaanguka chini. Yuda anasema, jamaa, sasa ujamaa vipi? Hivi ni kweli wamemkamata? Jamaa, wanaenda Biblia anasema tangu ameniinulia kisigino. Gino. Yaani maana yule rafiki wa moyo ndio ameniuza katikati ya wafuasi. Na nikwambie ukweli, ili mtu awe msaliti kwako, lazima awe mtu wa karibu. Unaweza kumweza huyu ndio swaiba, huyu ndio rafiki huyo. Ili uwe usaliti lazima awe mtu anaye kasa bwana mjini na joto la Dar es Salaam halina takatisha. Hata ukiwa mweusi hauwi mweusi wa kutisha, unakuwa mweusi kamekula nazi kule, kanakuwa kanajoga karanga, nazi imefanya mambo, vishavu vimetoka, kameanza kuwa sop sop, afu ghafla kamenona, alafu unali mwanaume lenye macho ya vikombe limeanza kukakodolea kale kabinti. Liondoka mzana rudege kwako. Unaelewa, nazungumzia usaliti. Umemleta mjini kwa nauli yako, kumbe anakuja kujeruhi moyo wako. Unaweza ukazimia, afu kazinduka, afu kaniuliza kwani hapa niko wapi? Usicheze na kitu kinaitwa usaliti. Usaliti unauma. Msaliti anauma jamani. Sasa katikati ya wafuasi kuna wasaliti wanatusaliti. Akiwa kanisani mpendwa, akitoka tu hapo nje muhuni kama wahuni wengine. Jamani, ningekuwa na uwezo ningewaonyesha voice moja huko kwenye simu yangu. Alafu nikakwambia huyu ndio anazungumza hayo maneno. Jamani, yule kijana, unajua? Jamani, sijui niuelezeje, tumishi fulani hivi, yani sasa imekamatwa voice yake. Kumbe yule kijana ni kahaba. Unaelewa kahaba? Ni mzinzi ambaye ametoka kwenye uzinzi, ameingia kwenye uzinzi tabia, ameingia kwenye uzinzi roho, yani ana roho ya uzinzi. Na ukishafikia hapo kwenye roho ya uzinzi, ili iondoke mpaka Roho Mtakatifu aingilie kati. Hata angekwambia nani, unaondoka. Nakumbuka kuna limoja, nitarudi hapo, kuna limoja hadi limekubu. Tena unikumbushe mama mchungaji, nitakwambia huyo mtu. Jamani, mmoja wa watu walio ni inspire kihuduma ni huyo bwana. Jamani, ilikuwa likikamata madhabahu, utapenda. Sasa likaingia kwenye hiyo roho. Limekuwa zinzi, yani lizinzi, yani roho ya uzinzi. Kama vile tukijazwa roho tunaongozwa na roho, yeye anaongozwa na roho ya uzinzi. Siku moja amemkamata duka la madawa, eti duka la madawa anataka kumbaka muuzaji. Wakati maduka ya madawa yana vioo mpaka kule nje tunaona muuzaji yule, yeye anataka kumbaka, anataka kuruka kule. Kidogo tu, kidogo kwa nani, kidogo watu yeye kupiga kelele, jamani! Yaani limekuwa lina roho ya zinaa. Sasa huyu kijana anamwelekeza kijana wake, anasema sikiza rafiki yangu, yule dada ambaye amenizungusha sana, huyo kijana mtasati, yani jamani sijui niwaelezeje. Yani hata sijui. Anasema yule dada yule, unajua amenizingua zingua, nikamwambia siku ya kwanza akanizingua na mimi nikampotezea. Sasa siku moja niko na mama, nimempakiza nampeleka mama kanisani. Ni maana mimi siku nilikuwa na dharura moja, nikasema ngoja nimkimbize mama na kanisani mara moja. Yaani akisimama kwenye kuimbisha hapa, ni moja ya viongozi wa praise wa kwenye ile kanisa, ni moja ya marida. Akisimama kuimbisha unasema jamani, Gabrieli au nani Lucifer ameshuka hapa tena.
Anamwambia kijana, anasema yule dada, basi nilikuwa na mama nikashangaa kasimu kanaita. Kuangalia ananiita jina langu. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko maeneo fulani. Akasema sasa tunaweza tukaonana. Nikamwambia haina shida, tuonane. Basi tukaonana. Sasa mwanangu nisikilize, nimegundua chimbo jingine. Kuna chimbo jingine mahali fulani jipya jipya limejengwa sasa hivi. Akataja hiyo jina Aloji. Hiyo chimbo limejengwa sasa hivi jipya jipya, watu wengi walijui. Alafu liko kwenye chocho fulani amazing, yani ukizama pale hakuna wa kukuona. Basi nikamchukua yule dada nikampeleka mama kanisani, nikamwambia tukutane mahali fulani, nikamchukua tukaondoka, tukazama kwenye chimbo. Anaeleza uchafu wote aliofanya. Jamani, yule kijana walimuita wazee na mchungaji, alikataa kata kata kwamba usiki. Baadaye wakasema haya, ngoja tu voice isikilize. Akawa unajua ukifumaniwa macho yanaanza kukua bila yeye. Ndio baada ya mchungaji, naomba nimnisamehe. Mimi nishakufa baba, nishakufa. Sasa mtu anamna unamtenga. Unamtenga huyo. Huyo fukuza. Unaambia ukiona hii kanisa ona kama meno wa Central Police pale. Ukitaka kupona katafuta kanisa jingine huko, ukaabudu hapo usirudi. Tuna watu wanatusaliti. Tunadhani ni wafuasi wenzetu lakini wanatusaliti. Akiwa kanisani mpendo ni wamekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akiwa kanisani ni mjuzi, akitoka kanisani ni mjuzi. Ufuasi. Yuda akamsaliti Yesu. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 46 mpaka 50. Lakini pia imeonekana katikati ya wafuasi wanapofika kwenye mambo magumu wanamkana Yesu. Changamoto mojawapo katikati ya wafuasi wanapofika kwenye mambo magumu wanamkana Yesu. Yule aliyosema Yesu, niko pamoja na wewe, nitatembea na wewe, nitaishi na wewe, nitakutukuza wewe. Akifika kwenye mambo magumu anamkana. Na wamepatikana wengi wamemkana Yesu, lakini bado kanisani wanakuja, lakini wamemkana Yesu. Kwa matendo yao wamemkana Yesu, kwa tabia zao wamemkana Yesu. Katikati ya wanafunzi kuna mtu alikuwa anaitwa Petro. Jamani, kuna mwanafunzi alikuwa na misimamo mbele za Yesu kama Petro. Na ujue Yesu, Petro alikuwa ana misimamo, alikuwa anatembea na upanga hapa. Petro ameokoka, upanga wake huko hapa, hajautupa. Ule alikuwa anashinda nao ziwani, ule yuko nao hapa. Ole wako mchokoze Yesu wa Petro. Kuna watu wanadhani Petro pale alikuwa anataka kula sikio. Kwamba Petro pale alikuwa anataka kukata sikio. Pale alikuwa anakula shingo ya mtu kabisa. Kilichomsaidia yule bwana ni kukwepa tu ile pa sikio likaondoka. Yesu akamwambia Petro, anayeua kwa upanga atakufa kwa nini? Rudisha sikio hilo. Alikuwa yani Petro alikuwa ndio Petro alikuwa kama ndio mgambo wa Yesu, bouncer wa Yesu. Yesu mbele, Petro kama asema mtu atakatize hapo mbele. Simaelewa? Hata Yesu alikuwa anapindua pindua meza kule hekaluni kule, wa nyumba ya baba yake umefanya pango la wanyang'anyi. Yesu anapindua pindua meza, anachanganya kuku sijui maharage na mahindi, unga pindua. Nadhani Petro alikuwa na kazi ya kumlinda Yesu wa jamaa wasimshike hivi. Kwa ikapindua kapindua. Petro alikuwa lakini Petro huyu na ndiye aliyesema wajapokukana wote, mimi hata ijaponipasa kufa niko tayari. Andika maandiko utakwenda kusoma nyumbani. Kitabu cha Yohana sura ya 26, no, Mathayo 26 mstari wa 33 mpaka 35. Tunaona hapa Petro anaweka msimamo wake kwamba wajapomkana Yesu wote, yeye hatamkana, na tena hata ijapompasa kufa, yeye yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Lakini mstari wa 69 mpaka 75, hiyo hiyo 26, Mathayo 26 mstari wa 69 mpaka 75, hapa Petro anamkana Yesu tena mara tatu. Yule aliyesema wajapokukana wote, mimi hata ijaponipata kufa niko tayari. Hapa anamkana Yesu. Katikati ya wafuasi kumeonekana kuna watu wakifika kwenye mambo magumu Wanakana. Siku moja nilishangaa sana. Namfahamu mtu mmoja mtumishi, akajichanganya akaingia kwenye siasa. Mtumishi kabisa. Mtumishi kabisa. Alafu ghafla muuliza tena, alimuuliza alikuwa ni mzee Yusuf Makamba. Akamwambia, kwa mfano wewe si ni Mroma? Akasema ndio. Wakati mimi namjua ni MTAG pure. Akasema, mimi ni Muislamu. Mimi nitakupigia kampeni hata kama ni Mroma nitakupigia kampeni. Jamaa tena mbele ya vyombo vya habari anaambia wewe si Mroma. Aitakuwa sema hapana mimi ni MTAG. Akasema ni nini ile sasa? Na mpaka sasa hivi jamaa amepotea kwenye ulimwengu wa utumishi, amefutika. Katikati ya wafuasi kumonekana na usaliti na kumkana Yesu. Nimalizie hili moja alafu twende kwenye kanuni. La mwisho, la mwisho, la mwisho. Katikati ya wafuasi wa Yesu kumeonekana na watu wanamfuata Yesu kwa sababu ya vitu, sio kwa maana wanamwamini. Wanamfuata Yesu kwa sababu ya vitu. Katikati ya wafuasi wa Yesu kumeonekana na wafuasi wanaonekana kana kwamba wanamfuata Yesu, kumbe hawamfuati Yesu, ila wanamfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Kitabu cha Yohana 6 mstari ule wa 66 mpaka 68. Na unaweza ukasoma ile Yohana 6 kuanzia mstari wa 53. Unaweza kusoma kuanzia 53 mpaka 68. Yesu ikafika wakati baada ya kuwazumu wale watu, akaona hawa watu wananifuata si kwa sababu wananipenda, wananifuata kwa sababu ya mikate. Kwa sababu ya nini? Ya mikate. Maana Yesu alikuwa ni mtu wa kukusanya watu. Anawaambia waketisheni chini, na walikuwa wanajua staili zile. Wakifika mahali Yesu anawaambia waketisheni chini. Hapo ndio uko anapapendea hapa, sema huyu mzee huyu tutakwenda naye. Yaani hii staili ya waketisheni chini safi sana hii. Na ndio maana hata kuna makanisa mengine ya mitume wa kwa mijitu inajaa pale kwa sababu ya ubwabwa. Hivi nikuulize swali. Hao watu walio hapo juu hapo. Hapo. Namuona binti moja pale, binti moja pale. We binti wewe, hebu inuka. Baba ni baba, sema huyo baba yako ndiye anayekoroga huyo. Hebu njoo mahali hapa mbele. Watu wanafuata hayo. Wanafuata hizo ngonjera, sio wanamfuata Yesu. Hizo ngonjera hizo. Sasa na kuna watu wamekuja huku si kwa sababu wanamfuata Yesu. Kuna wengine wamekuja huku anatafuta mchumba, akimkosa anakula kona. Kuna mwingine amekuja huku sio kwamba amemwamini Yesu kwa maana anataka kwenda mbinguni, ana mambo yake anayatafuta. Mimi sikuzungumzi wewe wala usika yako hapo. Ndio wale changamoto ikitokea ndani ya kanisa, si tunaondoka. Si tunaondoka. Kuna kitu alifuata. Hajakipata, ametafuta mlango wa kutokea. Yangu kisha anifuate. Wale wazee wakamchunguza Yesu, wakamzumu dogo yule. Mnajua Yesu alikuwa na kamwili fulani hivi bado mdogo mdogo, wakamcheka akaona dogo amechanganyikiwa. Sio siri. Hizi mbao za baba yake zimemchanganya. Tule mwili wake. Sisi wote hapa. Tuondoke. Tuondoke. Dani yuko wapi? Dani! Kundi la watu likaondoka likamwacha Yesu. Lilikuwa linaonekana kama wafuasi. Sasa wakati wanaondoka, kundi linatiririka linaondoka, wanafunzi wakaanza kupata mashaka, wanamwambia Bwana, sasa itakuwaje hii? Itakuwa aibu, watu wanajua umepata kundi kubwa afu ghafla linakuacha. Itakuwaje mzee? Tengua kauli mzee. Tengua kauli, mwambie nilikuwa nawatania ili warudi. Tutabaki peke yetu. Yesu akawapiga jicho wale tenashara, akaona hawa hawajanielewa, na hawa leo wataisoma namba na watajua mimi ni nani, nimekuja kwa kusudi gani. Akawaambia, na ninyi tenashara, manake mnataka kuondoka, na ninyi ungeni tena, nendeni. Ndipo ule mstari wa 68, Petro anainuka anasema Bwana, anasema tukuache wewe twende wapi? Twende kwa nani ikiwa kwako kuna maneno ya uzima Na maneno ambayo ni zaidi ya mkate. Twende kwa nani? Safari kaendelea, walioondoka wakaondoka. Na harakati watu wanawaona wale sio wasema wafuasi wa Yesu wameamua kuondoka. Walikuwa wafuasi wa Yesu wale, sio wataka mikate wale. Leo tunawataka sifa kanisani. Ukitangaza siku ya kusifu na kuabudu, tutakuwa na siku ya kuabudu mchana kutwa. Tutaanza asubuhi, tutamaliza saa 12. Hatoki raia. Na kuambia wanakuja, na kuambia wamejipamba, wamekuja wamejiandaa, na kuambia unakuta ni kama tai, kama ndama. Watu nakwambia kama ndama ya namna hiyo. Na kuna rafiki yangu anaitwa Joshua Mlelwa, utafikiri mwana mifupa akianza namna hiyo, wallahi anakuwa watu hatoki raia. Hawafuata sifa. Ukiwaambia sasa jamani tulikuwa na kusifu na kuabudu, lakini imetokea dharura, tutaingia mtaa nyumba kwa nyumba kwenda kushuhudia. Ndio utakoma, ndio utajua kama una watu au viatu. Hata walikotokea utawajua. Wale wenye hekima za uongo za kidunia ndio watakuja. Samahani mama. Mama nimepata tu dharura mama. Kwa hiyo tanisamehe. Anakuja anajichekelesha, kumbe anaondoka. Tuna wafuasi wa ajabu, na ndio maana Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Amua kuwa mfuasi, usilete usanii. Kipindi nahubiri radio wapo pale. No, radio Praise Power. Nilikamata washirika wengi tu. Nikamata washirika wengi wa dada. Mchungaji niombee, mimi nilikuwa na boyfriend wangu ambaye tulikuwa tunaendelea vizuri, lakini sasa hivi mchungaji simuelewi. Alafu sasa mbaya zaidi mchungaji, tumeenda mbali. Unaambia funguka hapo mbali, mmeenda Gongo la Mboto, zungumza vizuri, mbali wapi? Funguka vizuri. Yaani baba, ngoja tu niwe wazi baba. Kwa kweli kuna siku sikutegemea hata kama tungefika pale. Basi ndio hivyo baba, tukaanguka. Analia na tumachozi tuagereshe, tukaanguka. Lakini baba sasa hivi simuelewi. Na kwa kweli hatujaanguka mara moja. Namuuliza unasali wapi? Nasali TAG. Wapi? Anataja. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya nikamwambia, nisikize mwanangu, nataka upone vizuri. Mimi siwezi kukusaidia. Anayeweza kukusaidia hiyo dhambi ni baba yako. Nikikusaidia mimi utaendelea kesho tena utazini. Nenda kwa baba yako kamwaeleze haya ulioniambia mimi. Yeye akikuombea utapona, kwa sababu yupo karibu sana na wewe, atakufuatilia. Mimi nikikuombea tumemalizana, kesho utarudia nitakuona wapi? Nimevikamata vidada vingi vinazini zini kisa uchumba. Na nikwambie, ngoja niwaambie nyinyi mabinti, yaani ukimpata kijana wa kiume alafu mmeanza tule akaanza kukuomba penzi, yaani akikuomba penzi, mimi nakushauri leo utanikumbuka. Akikuomba penzi, mwambie toka shetani mbele yangu. Mwambie wewe ni shetani ila umekuja kwa sura ya David. Alafu mkatae, usirudiane naye tena. Kama unajifanya una akili kuliko mimi, utanikumbuka. Ili neno halitakufa hapa. Kama kijana mmeingia tu kwenye mahusiano anaanza kuomba penzi, maana yake akikuoa akakuzoea atatafuta pa kuomba pengine. Maana shida ya mwanaume ni nguo. Shida ya mwanaume ni nini? Ni nguo. Ndio kinachochanganya wanaume, nguo. Hamna kingine, nguo.
Huyo mke wako unavyomuona huyo ndivyo alivyo wanawake wengine. Tofauti ya mke wako na hao wengine ni mavazi. Wewe unakubali eti haina kama nataka nikuoe. Na wewe ulivyo na kichwa kibovu, unaona hapa ndio napalilia penzi. Nilimpenda binti moja, aliniambia mchungaji, mimi nimeamua kwenda mbinguni bila kuolewa, sitaki kuolewa. Nikamwambia kwani? Akasema hakuna wanaume waliookoka. Akasema vijana wenu wahuni wote. Nikamwambia tubu hiyo dhambi, sio wote. Akasema mchungaji, hivi inawezekanaje? Mimi nimechumbiwa na vijana 11, wote nimewapiga chini kwa sababu ndani ya mwezi mmoja anaomba penzi. Akiniomba tu tunaagana. We mwenzangu unajifanya malaika, unajifanya wewe mama huruma. Mama huruma wewe. Mama huruma. Na sasa hivi kati ya ndoa 10 zinazofungwa, ndoa zenye usalama zikizidi sana 2. Zingine zote wamedasuana dasuana. Hajavua nguo ameshashikwa shikwa sana. Alafu nakuja kutudanganya hapa eti wanameremeta, walishameremeta hao. Alafu naikuta kadada kamejinamisha chini, kamefunikwa na shela, kanaifanya kama akamjui kaka, kanamjua A to Z. Alafu kakifunuliwa hivi, kanaifanya kako hivi. We mwachage utapeli mbele ya madhabahu. Ukitaka kujua kwamba wako vizuri wanajuana, tokeni kanisani na then reception ndio utakoma ile michezo yao sasa wanavyocheza maharusi wenyewe wanavyocheza. Yaani unaona kabisa hawa jamani, mimi mwenzenu nimeokokaga kule kwa zamani, kule kwa zamani kule. Yaani kwa kweli kwa siku harusi, yaani dada anaona kama anaenda jehanamu kabisa. Ana hofu, unamwona jasho la vidole linavyomtoka, anaogopa, anapenda kwenda lakini anaogopa. Halijui hilo li mwanaume la gani gani hilo anaenda nalo, hajui basi alikuwa huko anataka huko, Mungu nisaidie. Leo ka Ndio maana vindoa vina machangamoto. Mbona wenzenu tumetulia jamani? Yaani kale kadada kale ka Grace, yaani utafikiri nimekaoa jana. Usifikiri nakutania kama jana mwenzako, yaani kama jana jamani. Nakapenda kale kadada mwenzako, nakapenda. Na kenye kanajua siku moja kakanitamkia, huko kanalia machozi, jamani mimi ninapokuona wewe, nakuona wewe kama mamangu, kama babangu, kama nini, kama kila kitu. Mpaka unasikia la. Unaelewa? Wewe mwenzako, wewe mwanamke anakupiga jicho. Yaani kuna watu hapa Yesu akisema anatangaza sema kuanzia sasa ninagaili ndoa zote, kila mtu achague anayefaa. Utaachwa wewe, wewe unaachwa. Unaachwa kabisa. Mimi nimwambiaga mke wangu, naambia mke wangu Grace, mimi maombi yangu, yani kwa kweli ikimpendeza Mungu, mimi nianze kwenda mbinguni. Mimi ukifa wewe nitamuoa nani? Mimi sioni mwingine mwenzenu, kweli nawaambia ni kweli, sioni mwingine. Yaani mmoja ajaribu naliona, nasema Mungu niepushie, yani mimi nichukue mapema kabla. Japo hapendi kuyasikia ya maneno. Kwa sababu sioni spare part ya Grace, sioni. Lakini kuna jitu liko kanisani inasema akianguka tu Doris. Yaani lipo kanisani lina bajeti ya mabinti.
Alafu mimi pia siipendi sana ile unakuta zee zima limekufa lina miaka 70, mke wake amekufa, alafu lenyewe lina miaka 70 60, linakwenda kukachomoa kabinti kabinti kabisa kabinti. Jamani, huu nao ni uchulo. We binti utamweza huyu babu huyu? Au unatuletea mashetani? Unajua nyinyi hamuelewi. Kuna mzee mmoja pale Chimala pale Mbeya, alikuwa na mke wake. Yeye alikuwa na miaka 72. Akachumbia binti wa miaka 22. Amemzidi miaka 50. Wamama wakamuita yule binti, wakamuonya binti, we binti, huyu babu basi. Sasa kama babu amenifuata mimi nafanyaje, nimkatage? Kanaongea Kiswahili cha kibena bena. Haya watu wakasema haya. Ndio ikafunga. Lala tu, mpumbafu wewe. Ulitaka babu wa watu afanye nini? Ulitaka babu huyu afanye nini? Kalicho kafanya kale kabinti kakamtoroka babu wa watu. Huu nao ni usaliti. Huu nao ni usaliti. Unasaliti tu watoto wa wenzako. Miaka 72 kweli ukachukua katoto ka miaka 20. Si usaliti huu? Baba yako mzazi anaenda kumsalimia shikamo mkwe. Sasa tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize kwa kuangalia kanuni tatu zinazoweza kukusaidia uwe mfuasi mwaminifu wa Yesu. Kama hujapitia hizi kanuni, ufuasi wako uko mashakani. Kanuni tatu zinazoweza kukusaidia uwe mfuasi mwaminifu wa Yesu. Ukizikiuka, kama hukuzifuata hizi kanuni na uko hapa, nakwambia ukweli, sitaki nikutanie, ufuasi wako na mashaka. Kama uko hapa hukufuata hizo kanuni tatu, ufuasi wako una mashaka. Katika andiko letu la msingi tulilosoma Luka 9:23, ziko kanuni tatu pale. Ziko kanuni ngapi? Zipo kanuni tatu. Anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Simuona kule anifuate iko wapi? Kule mwisho kule. Yaani ili uwe mfuasi wa Yesu lazima upitie mchakato wa hizi kanuni tatu. Usipopitia kanuni tatu unaweza kawa mfuasi njiti, kama vile mtoto anayezaliwa chini ya miezi 9, amezaliwa na miezi 7, anaitwa nani? Njiti. Anaenda kuwekwa kwenye joto, aongezewe umri kwa sababu amekuja nje ya wakati. Sasa ukipishana na hizi kanuni, na hizi kanuni zinategemeana, ukiikosea moja inayoifuata huiwezi. Kanuni ya kwanza, ili uwe mfuasi wa Yesu, Biblia inasema lazima utake mwenyewe. Lazima utake mwenyewe. Usiingie kuwa mfuasi wa Yesu kwa kulazimishwa na rafiki yako. Kuna wengine wameingia kwenye ufuasi wa Yesu kwa sababu ya mkumbo. Kuna rafiki yake anasali mahali fulani kwenye kanisa la Kipentekoste, naye ameenda hapo, lakini hajaamua kuwa mfuasi wa Yesu. Ameenda hapo kwa sababu ya rafiki yake. Kwa sababu rafiki yangu anasali pale Rejoice, nikaona na mimi nijiunge pale. Wewe sio mfuasi wa Yesu. Kuna wengine walikuja hapa kwa sababu ya praise team tamu inatuimbisha, tunajisikia vizuri. Unajua kawaida ya sifa, sifa inawasaidia hata wapagani Wenye roho iliyovurugana vurugikana, waliokosa amani, wakija kwenye sifa wanaanza kusikia amani. Sifa ikikata, roho mbaya inaendelea. Sauli alipomwacha Mungu na roho mbaya ikaingia ndani yake, alikuwa anamuita Daudi aje amwimbie. Daudi alikuwa ni mwanasifa stadi, akiimba pale roho mbaya inaondoka, anapata furaha. Mziki ukikata, Daudi akiondoka, roho mbaya inarudi, inaanza kumtesa. Sasa kuna watu wako hapa, inawezekana kabisa sio kwa sababu wameamua kuwa wafuasi, wako hapa kwa sababu kulikuwa kuna wakati aidha alikuwa anapita. Nilikuwa nahubiri kule Kigamboni. Nahubiri Kigamboni, alafu kuna mama mmoja anasali kwa Gamanywa, akawa anapita. Amenikuta naongelea point ambayo nimeizungumza hapa. Nikamwambia mimi kwa hali tuliofikia sasa hivi, nilikuwa nafundisha somo lina kichwa kinasema uimara wa Mkristo katika wokovu. Nikasema mimi nimefika hatua mtu akiniambia fulani ameokoka, nasema tunasali naye. Neno hilo tu. Nikasema akasema wachungaji wa namna hii ni wachache sana. Akaacha safari akaingia ibadani. Amehudhuria semina yote. Anasema natamani nije hapo napochunga. Nikamwambia mama, wala usije, kaa hapa hapo utakutana na Mungu. Aliamua kuja kanisani kwa sababu alisikia kitu fulani. Lakini afadhali alisikia kitu kizuri ambacho kilikuwa kinajenga misuli ya imani. Kuna mwingine amekuja tu kwa sababu alikuta kwa mfano siku moja nikakutana na mabinti fulani. Wanasema wanamuelezea mtumishi mmoja hivi, mhubiri mkubwa sana wa kimataifa, anahubiri hasa ana style zake anavyonyonga nyonga miguu. Wanasema yani mhubiri yule akinyonga nyonga miguu tunapenda. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mikutano yake kwa ajili ya kuangalia miguu anavyonyonga nyonga. Kwa hiyo unasema nina kundi la watu wananifuatilia injili, kumbe wanaanza kuangalia miguu. Lazima utake mwenyewe. Nani amekulazimisha kuja kwa Yesu? Ndio maana Ufunuo 3:20 anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu akafungua mlango. Sio Yesu akapiga mlango teke. Yesu sio dikteta. Anataka wewe ufungue mlango wa moyo wako. Ukiufungua yeye ndo anaingia. Yaani yeye anataka hiari yako. Sio lazima. Ndio maana Ufunuo 22:11 anasema kama nitakuwa niko sahihi, anasema, anamaliza anasema mwenye kudhulumu na azidi. Yaani ukiamua kuwa dhulumati, weka na matangazo mgongoni kwamba mimi ukinikopesha sikulipi. Umesikia kauli inasema afadhali umkopeshe mpagani kuliko mlokole, hawalipi. Na hiyo kauli inazungumzwa na walokole. Au nyinyi hamjaisikia hiyo kauli? Anasema afadhali umkopeshe mpagani lakini sio mlokole mwenzako, hawalipi. Na ni kweli. Watu wanaojua kudoji madeni ya watu walokole, anakopa alafu anajisahaulisha. Ndio wale kabla ibada haijaisha anachomoka mapema taratibu, kacha kacha, maana najua ibada ikisha nitakulizwa deni. Anachomoka. Alafu unakuwa na amani gani? Umekaa kanisani unakopa hela za watu ulipi? Alafu unanena kwa lugha mpaka wenzako tunaomba po, alafu na deni. Wewe unataka ukamatwe ufungwe. Wewe ni kibaka kama kibaka mwingine. Unajisahaulisha kwenye hela ya mwenzako. Na mdeni yani anasema mwenye haki na azidi kuwa na nini? Na mtakatifu na azidi kujitenga. Anaposema na azidi kujitenga, mtakatifu na azidi kujitakasa, manake azidi kujitenga na dhambi. Unaamua kuwa mwenye haki au dhulumati, unaamua wewe. Ndio maana nasema mtu akitaka swala kuja kwa kuwa mfuasi wa Yesu, lazima moyo wake uamue. Amua wewe mwenyewe, na ukiamua wewe hautatusumbua humu ndani.
Leo mnatusumbua kwa sababu ni kama tumewalazimisha kuja huku. Mnatusumbua sana. Yaani matangazo mengi kwa sababu ya misumbufu michache, ukitangazia kidogo haiji. Eti tusipokupigia simu kuja kanisani au vipi? Hamjatukumbusha. Na kwa kama ule marehemu mchungaji nani? Alfani alikuwa mchunga Zanzibar. Wakati ameenda kama missionary kule, yule jamaa alikuwa anafika hatua Jumapili kabla ya kwenda kanisani lazima apitie washirika wote wale Wapemba wale. Aende nao kanisani. Anawapitia na gari yake, akisahau kumpitia mmoja aende kanisani. Akifuata yasema ya haujanifata. Ya haujaja kunifuata, mimi najua ibada hamna. Amechunga kwa shida yule baba, mpaka leo Zanzibar inaonekana yule baba amechunga kwa shida. Sasa na wewe hapo umekuja hapa uanze kutupa shida. Umeamua mwenyewe kuokoka, umemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako mwenyewe, alafu nakuja hapa unaanza kuleta usumbufu. Ibadani ukai kwa kutulia, dakika moja umetoka. Kuna wengine paka unasema hivi hawa wana shida gani? Dakika moja nje. Dakika mbili wewe karudi tena. Kama anatuloga hivi. Kama mlozi anatuloga yani. Unatoka toka nje unaenda kutafuta nini? Ah, basi umeona labda nenda chooni, anafika kwenye magari anarudi tena. Umekuja kutafuta nini humu wewe? Tumekulazimisha kuja. Si umekuja mwenyewe? Kaa kwa kutulia sasa. Kanisa hili limezidi michango, ninaondoka, michango imezidi. Nyumbani kwako hakuna michango. Nyumbani kwako hakuna michango hapo. Umeondoka nyumba yako hiyo. Mbona nyumba yako hujaisusa na michango inaendelea? Na shule zitafungua, kabla za shule wamekuja na mibarua, wanataka miela tena mingi. Huo sio mchango. Umemkataza mtoto wako asiende shule. Ila kanisani tukitangaza michango, imezidi michango. Kuna mshirika mmoja kanisani kwangu, eti unajua mchungaji, michango imezidi sana. Tukizubaa tutakuwa hata hatuvai baba. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini na hii michango. Nikamwambia, we usilete uchuro. Mlango ule ule pale. Akafikiri namtania, mlango usilete uchuro kanisani. Usilete uchuro. Hakuna kufanikiwa bila michango. Tutatoa sadaka mpaka, yani tena mpaka kifo chako ukifa tunatoa michango ili tukuzike vizuri. Akaondoka kanisani. Wacha huko. Nimemkuta amevaa nguo za CCM. Kaondoka kanisani akasema michango imezidi. Sasa ameenda huko ndio kafilisika, amevaa sare za CCM, kavaa t-shirt ya CCM na kapelo ya CCM, kasema sasa ndio tanyoka. Sasa hata kanisani alikuwa anapiga hata vikaunda suti, maana ibada ilimfundisha kuvaa vizuri. Sasa anavaa za CCM. Mimi naondoka. Ulikuja mwenyewe, hatujakuita, na ukae mwenyewe tena utulie, kwa sababu sidhani hapa wakati fulani tunafurahia, wanasema wenzetu wako na raha fulani, utafikiwa na mbingu yao. Sisi ni kama wote hapa, kila mmoja unayemwona hapa ana songo mbingo yake, unanielewa? Ila ametulia, anajua iko wakati Bwana anayefanya njia mahali pasipo na njia atafanya jambo litaonekana. Sasa wewe unatutisha, ninaondoka. Unatoaga shilingi ngapi sasa? Mimi nawaambia kanisani, ukiona milango haitoshi, madirisha fanya milango, tokea humu. Lazima utake mwenyewe, na ukitaka mwenyewe hautatusumbua hapa. Utakuja ibadani kwa wakati kwa sababu umetaka mwenyewe. Utaabudu mpaka mwisho kwa sababu umetaka mwenyewe. Tukitangaza mambo ya kufunga utafunga kwa sababu umetaka.
Hii ni kipindi cha neema, sio sheria. Neema lazima ufike maeneo pa kuivisha mchakato na kufanya maamuzi kibinafsi, alafu nakuja. Sio unaanza kutusumbua. Sasa kama ulikuja kwa sababu zako ukutaka mwenyewe, hiyo imekula kwako. Na ukitaka mwenyewe, ukitaka mwenyewe, ukitaka mwenyewe, ukitaka mwenyewe, pointi ya pili unaiweza. Kanuni ya pili inasema lazima ujikane mwenyewe. Lazima ujikane nafsi yako mwenyewe. Lazima ujikane mwenyewe. Na kwa nini kujikana? Kwa sababu tumetolewa pagumu sana. Sisi tulilelewa katika ufalme wa giza. Tulilelewa kule kwenye ufalme wa giza, tukalishwa kwenye ufalme wa giza. Wengine vyakula hatukuliwa mpaka virogelezewe kwanza, ndio tunakula chakula kwenye ule ufalme. Hulali mpaka angalau unywe kadawa fulani ulipewa na babu. Hulali mpaka uzungumze maneno fulani babu alikwambia usilale bila kuzungumza haya maneno. Ndio tulivyokuwa kwenye ufalme wa giza. Lakini Yesu alipokuja kutuokoa, anasema alituokoa kutoka katika ufalme wa giza. Kitabu cha Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa kutoka katika ufalme wa giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ametuingiza hapa, unaanza mchakato wa kuyakana mambo uliokuwa unayafanya wakati wa giza. Kuokoka ni jambo moja, kukulia wokovu ni jambo jingine. Unaanza mchakato wa kujikana. Tabia za zinaa unazikataa, maana umemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Tabia za uongo. Leo kuna watu waongo jamani, kuna watu waongo kanisani. Yaani uongo umekuwa kama kitu cha kawaida kawaida, na wasielewe uongo ndio dhambi mama. Yaani uongo ndio inaleta dhambi zingine zote. Ananena kwa lugha, anasema uongo. Usipojikana, usipokataa matendo ya dunia, ni ngumu sana kuwa mfuasi wa Yesu. Ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Ndio maana Biblia inasema usipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Alafu anasema na mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Usipende dunia. Ili usipende dunia lazima uingie kwenye mchakato wa kujikana, kujikataa. Unaona kabisa yale mambo ni mazuri, lakini kwa sababu ya ufalme wa Mungu unayakataa. Unakataa kutoa rushwa. Leo kumefika hatua kuna wapendwa anaenda kuomba kazi anatoa rushwa. Kuna wapendwa anaenda hospitali anatoa rushwa ili ahudumiwe haraka haraka. Anasema hii ni kama asante. Hiyo nao ni rushwa. Kwa sababu hujajikana unatoa rushwa kirahisi rahisi tu. Na sababu kwa nini? Ni kama umelazimishwa kwenye wokovu. Ukiamua mwenyewe hauwezi kufanya ya mambo. Una uwezo wa kuikana nafsi yako, kuikatalia mambo ya dunia, unaikatalia kabisa. Mambo ya dunia hayapaswi, kama anavyosema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Lazima ujikane na dunia. Kane na dunia. Dunia inapita, Biblia inasema na mambo yake inapita, neno tu litasimama. Dunia na mambo yake yanapita. Hayo yanayokudanganya, hayo yanayokupotezea muda wako yanapita. Neno tu litasimama. Nimalize na pointi ya mwisho. Lazima ujitwike msalaba wako kila siku. Kama unataka kuwa mfuasi wa Yesu, lazima ujitwike msalaba wako kila siku umfuate. Kwa nini? Msalaba ni mateso. Msalaba ni majaribu. Na watu wengi muonekana wanapofika kwenye mambo ya magumu kama haya, wakati fulani wanamkanaga Yesu. Nampenda kijana anaitwa Yusufu. Yusufu alifika mahali kwenye wakati mgumu, alikuwa anaagana na Mungu wake. Na ule ulikuwa ni msalaba mzito, kwa sababu ukimkataa mama, unajua wanawake wana nguvu sana kuliko Kuliko, yani kama unataka kitu kitokee, kama kwa mfano unataka kwenda kuomba kazi kwa bosi, ukifahamiana vizuri na mke wa bosi unapata kazi faster tu. Mama bosi kule akisema tu msaidie tu, msaidie tu, unajua unapata kazi. Unajua eh? Unapata kazi. Sasa Yusufu yuko nyumbani kwa Potifa, alafu mke wa Potifa anamtaka Yusufu. Kwani Yusufu kumkataa mke wa Potifa ni kujihataria hatari ya kazi yake? Lakini Yusufu kwa sababu alimjua Mungu, roho ya kwanza alijikana vizuri. Kwa akasema pote mbali, huu kwangu ni msalaba, ila nitaubeba. Nitaubeba. Ndio maana anafika pale kwenye Mwanzo 39 mstari wa 9 mpaka 12. Anasema nifanyeje ubaya mkuu namna hii nimkose Mungu wangu? Anakubali kutoka na kanzu, anakubali kuacha kanzu, anatoka bila nguo. Kwa nini? Aliamua Yusufu kwamba potelea mbali, kama nitafungwa haina shida. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu ni kama anajua Biblia imeshasema, Zaburi 34 mstari wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haina maana hatutapitia changamoto, tukiokoka tutapitia changamoto, lakini yuko Bwana mabwana tuponyaye. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana tuponyaye anaweza kutuponya na yote. Na ndio maana Ayubu wakati anapita kwenye mateso yake, watoto wameondoka, watoto wote 10 wamekufa kwa siku moja, lakini wanyama wameondoka, mali imeondoka, amebaki kama Ayubu. Anasema mimi najua nilikuja uchi, nitarudi uchi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Yani hata kama vitaondoka, lakini najua Bwana aliyetoa anaweza karejesha. Usiogope kupoteza vitu, usiogope kuingia kwenye majaribu. Beba msalaba wako. Beba. Na Biblia imeshatuambia kwenye Luka 17 mstari wa kwanza na wa 3. Anasema makwazo hayana budi kuja, tutakwazana sana tu. Yaani tutakwazana sana. Sasa wewe umekwaza kidogo, umeacha huduma, ulikuwa mwimba kwaya umeacha, umesusa eti. Unamsusia nani? Hii kwaya inataja kwa jina la mtu. Wengine mmechaguliwa kuwa viongozi kanisani, mchungaji najiuzuru. Tena ungetoka asubuhi. Unamtisha nani sasa? Mungu amesema mkikataa nainua mpaka mawe. Yaani kuna vitu vya ajabu. Wapendwa, nisikilize. Swala la ufuasi sio lele mama. Umeamua kuwa mfuasi, Yesu anataka wewe akutumie kuwaelekeza watu wa dunia wamjue yeye ni nani. Kwa hiyo kuna vipindi lazima tuivishe mchakato wa kumfuata Yesu. Usije kanisani kwa sababu fulani, njoo kanisani kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema kwenye kitabu cha Yohana, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba muna makao mengi, la sivyo nisingeliwaambia, lakini naenda kuandalia makao. Pale nilipo nanyi mtaketi hapo. Tunapata shida, lakini kufumba na kufumbua tutakuwa kwenye jiji la maraha mbinguni, kwenye uji usio na machozi. Hebu acha tupambane, acha tuvumilie, acha tuteseke, iko siku tutacheka. Biblia inasema yuko Mungu ambaye atatufanyia kicheko katikati ya maumivu. Kicheko kitatokea, kitatokea. Leo tamani kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Kama uliingia tu ulikuwa hujui, fanya maamuzi leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba simama pale kwa miguu yako. Simama pale. Simama kwa miguu yako. Naomba ukiwa umesimama, weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kulia inua juu. Weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kulia inua juu. Alafu sema maneno kwa kumaanisha. Kama unajua umaanishi, usiseme. Nataka wale ambao wanamaanisha, wanataka kufanya maamuzi leo ya kuwa wafuasi wa Yesu waaminifu, ambao hawana usanii, Wameamua leo kuyatoa maisha yao. Wanamwambia Yesu, tumeamua. Tumeamua Yesu kukufuata wewe. Tumeamua Yesu kukufuata wewe. Tumeamua kuwa wafuasi wako. Iwe mvua iwe jua, yaje majaribu, sisi ni wafuasi wako. Hatutakukana wala kukusaliti. Ukiwa umeinua mkono wako, umefunika macho yako. Funika macho yako. Alafu kwa moyo wa ndani kabisa sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na huruma zako. Asante Yesu, mchana wa leo nimekusikia, nimekuelewa. Umesema na mimi kwa habari ya ufuasi, nimekuelewa Yesu. Na kwa sababu hiyo leo hii ninafanya maamuzi, tena maamuzi mapya ya kukufuata. Ninaomba Yesu, yale maisha niliyoyaishi siku za nyuma ambayo hayakupendezi, ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninayakana kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, sikuelewa, lakini leo nimeelewa. Nimeelewa kanuni za kukufuata. Lazima nitake mimi, lazima nijikane, lazima nijitwike msalaba wangu. Nami kuanzia leo ninakuahidi Yesu, ninakuahidi Yesu, nitakuwa mwaminifu kutembea kwenye kanuni, nitakuwa mwaminifu kuwa mfuasi, nitakuwa mfuasi mwaminifu katika maisha yangu yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba nisaidie, maana bila wewe mimi siwezi, mimi siwezi. Nisaidie Yesu, niwe mfuasi mwaminifu katika maisha yangu yote, wawepo washirika wenzangu au wasiwepo, wawepo viongozi au wasiwepo, nitakuwa mwaminifu. Nisaidie Yesu. Na pale nimekutenda dhambi, ninaomba unisamehe. Ninageuka leo, ninatubu leo, ninaachana na hizo dhambi, maana hazina msaada kwangu zaidi ya kuniharibia safari yangu ya kuja kwako. Ninaomba Yesu nisamehe, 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 nisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sala hii, ikili kwa maamuzi yangu mwenyewe, ninaiamini ya kuwa imenibadilisha, imenigeuza na kunifanya mfuasi wa Yesu mwaminifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Yeah, hallelujah.
Sitarudi.
Oh,
Sitarudi.
imba na wewe.
Sitarudi.
Yeah.
Nimeamua,
Sita.